Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati katika wizara hii pia, lakini nikupongeze kwanza kwa teknolojia ambayo sasa hivi tunaendelea kuishuhudia chini ya uongozi wako, na ninaamini kabisa kuna siku moja ulisema kwamba unatamani kutokusikia mtu anatamka mwongozo au taarifa, zaidi atabonyeza tu pale mezani, wewe utamuona anataka nini. Naamini unatupeleka huko. Mungu akubariki sana, hongera sana. Mheshimiwa Spika, mimi naomba pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuchika ambaye ni waziri wa wizara hii, ambaye kwa kweli amekuwa akifanya kazi nzuri sana, kwa sababu sisi tuko kwenye kamati tumemuona akichapa kazi, na wakati mwingine tukiwa kwenye ziara tunaongozana naye. Lakini nimpongeze pia naibu waziri mtumishi wa Mungu Dr. Mary Mwanjelwa, mnyenyekevu, ambaye naye kwa kweli amekuwa akichapa kazi nzuri sana, mwanamke shupavu. Tumemuona akienda vijijini huko akitumbukia kwenye nyumba za watu ambao walitoka kwenye nyumba za udongo wameingia kwenye nyumba za bati kwa ajili ya TASAF. Kwa kweli nawapongeza sana. Nipongeze katibu mkuu, naibu katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Kwa kweli kazi imefanyika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda ni mdogo, mambo ni mengi ya kuzungumza, nitaweza kuzungumza yale machache ambayo naweza nikayasema. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha ushupavu na ujasiri wa hali ya juu sana katika kusimamia swala la utumishi, hasa utumishi na utawala bora. Mheshimiwa Spika, mimi nikisema hivyo ni kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Sasa ukienda kwenye nidhamu ya watumishi, Mheshimiwa Spika, wakati wa awamu zingine ukienda ofisini, ukifika unaulizwa unataka nini. Ukifika tu pale unaambiwa unataka nini. Lakini sasa hivi ukifika unaulizwa tukusaidie nini, na unapokelewa vizuri sana sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli naomba nipongeze sana katika sehemu hii ya watumishi kwenye nidhamu. Wamekuwa watumishi wazuri wenye nidhamu na wanaosimamia maadili ya kazi zao. Ni lazima tuwapongeze kwa kweli. Lakini pia kuna kwenye swala la uadilifu, hasa kwenye matumizi ya pesa, kwanza kwenye kukusanya, lakini bado na kwenye matumizi. Tumeona fedha, hata kama tukisema kwamba labda zilipelekwa kidogo. Zamani ukipeleka kidogo na kidogo hizo hizo zinapotea. Lakini sasa hivi hata zikipelekwa kidogo, zikipelekwa nyingi, unaona ni namna gani wanavyoweza kusimamia matumizi ya fedha hizo, na ndio maana maendeleo yameweza kuonekana. Kama ni zahanati tumeziona watumishi wamesimamia, kama ni mashule tumeyaona wamesimamia fedha vizuri, kwa sababu ya uadilifu na matumizi mazuri ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais kwa kweli tunampongeza sana. Lakini Mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba pia nizungumze swala la TASAF. Katika mkoa wangu wa Singida, namshukuru waziri amesoma kwenye eneo la Mkurabita TASAF, na tuna one stop center ambayo iko pale, ameielezea vizuri. Nimpongeze mkuu wangu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi Kanoni pamoja na rasi wake na watendaji wote ambao waliweza kusimamia na kuweka utaratibu wa one stop center ya kuwasaidia watu ambao wanataka kuanzisha biashara zao ndogo ndogo, wasisumbuliwe. Akiingia pale, benki iko pale, kila kitu kiko pale, hata kwenye sehemu ya kushtaki kama kuna mtu amemnyanyasa, kuna sehemu ya kushtaki. Kwa hiyo TASAF ninaipongeza kwa sababu imefanya kazi nzuri sana katika mkoa wangu wa Singida. Lakini bado kuna maeneo ambayo nilikuwa naomba, kuna mitaa hasa pale mjini, kuna mitaa ambayo ni 27 ambayo ilishaingizwa pamoja na vijiji, lakini bado 45 tulikuwa tunaomba ile iingie. Lakini bado hata kwenye maeneo mengine ukienda Mkalama, ukienda Iramba, ukienda Ikungi, ukienda Manyoni, ukienda Singida vijijini, kote kule kuna maeneo ambayo kwa kweli yamebaki. Nilikuwa naomba na wale waweze kuingizwa, kwa sababu wamefanya vizuri. Anayetekeleza vizuri basi apewe zawadi ya kuongezewa hiyo.
Lakini Mheshimiwa, nilikuwa naona pia kuna swala hawa watu wa TASAF ambao tumewaona wametoka katika hali ya chini, bado wanaendelea kufanya shughuli zao za maendeleo. Lakini shughuli za maendeleo bila miundombinu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuwe na miundombinu inayowawezesha hawa kupeleka mazao yao, vitu vyao vidogo vidogo. Kwa mfano ukitoka Singida kama unaenda Iramba, hakuna barabara. Ukitoka Singida kwenda Igugu, Sepuka, uende Ndago, uende paka Kizaga, uende Mtekente, uende Urugu, yani ile ukitoka pale uende labda Kinampanda hivi, yani barabara zile, wale watu ambao wamewezeshwa na TASAF vitu vyao wanataka kuleta mjini wanashindwa kwa sababu ya ile miundombinu ambayo sasa hivi imeharibika sana. Kwa hiyo tunapowawezesha tuangalie na miundombinu ili waweze kutekeleza vizuri shughuli zao za kimaendeleo. Lakini la mwisho nimpongeze sana mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Ni kweli unaweza na unatosha. Zile fedha unazoziokoa endelea kuokoa. Mimi najua ziko nyingi mikononi mwa watu, endelea kuokoa, lakini angalia na kwenye mashirika mbalimbali, kwenye zabuni mbalimbali, kuna fedha ziko kule ambazo zinavuja. Nenda kazitafute uokoe, ili zije sisi tupeleke kwenye zahanati, kwenye madawa. Lakini nipongeze kwa kuajiri madaktari 1000. Hebu naomba tujitahidi kuajiri na manesi pia. Manake Mheshimiwa Rais ametupatia nafasi ya madaktari 1000. Basi tuangalie manesi hasa vijijini kule. Bado tunahitaji, tuna vituo vingi sana tumevijenga. Tunahitaji pia manesi waende kule. Tena ukizingatia na janga hili la corona, tunahitaji sana watumishi hawa waweze kwenda kule. Mheshimiwa Spika, kwa sababu kengele imegonga, mimi ninaomba tu niseme naunga mkono hoja na watakia heri na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Martha Mlata.